Wanaume wako na pesa wanadinyanga mtu kimadharau. Au wanaume wako na pesa, mwanaume ajue una pesa, unamtegemea, anakudinyanga kimadharau. Tena akitaka kuomba shpoto, unasikianga tu oya oya, hebu enda utoe hiyo kitu, nataka nikule kamoja, enda utoe hiyo kitu. Na wewe umesota, una jojoto, unamtegemea, unaenda unatoa kasuluari kenye kako na uchafu, hauna hata sabuni ya kununua sabuni uoshe kasuluari. Unaenda unakatoa hako kasuluari, unaficha chini ya kiti asione. Anakuja anaanza kukudinya, unajaribu kuwekelea miguu kati, unajaribu kufinya hiyo kitu ndio at least akuwe mromantic kidogo. Anakuuliza, we ni miguu utapanua ama niende? Na wewe uko desperate, unajua unamtegemea, unapanua miguu tena, unajaribu tena kuweka tu mguu katikati, unataka kuwe mromantic. Yani hawakuangi wa romantic. Anakwambia wewe, hebu panua hii kitu. Yani hawakuangi wa romantic, wanakudinya kimadharau. Lakini upata hao machali wamesota, anakuanga wa romantic. Chali amesota anaweza kukupigia story ukamfeel, yani ukafeel hata ni kama uko mbinguni. Yani hao machali wamesota anakujanga, anakaribianga karibu karibu yako. Saa hiyo mmekula sukuma ya 20 na ugali. Saa hiyo mmekula sukuma, anakuja na kukaribia, anakwambia mama, najua tu siku moja Mungu atatubariki, siku moja Mungu atatubariki. Na wewe unasema amen. Anakupigia tu story tutamu tutamu hapo, yani mpaka una feel mtoto wa mtu, unamfeel. Alafu sasa ikifika ni wakati wa mdinya, no, uchale atakutoa suruali, uchale amesota, atakutoa suruali pole pole, akikwambia maneno mazuri mazuri, au sijui mama, Mungu atatubariki tu, wewe usijali, mtoto akikuja atakuja na, yani una feel uko na mtu wewe, una feel uko na mtu. Jamaa anakudinya vizuri vizuri pole pole, yani mnafiliana, we